Mtazamaji wa Mpenja TV, kikosi cha Simba ikiwa tayari kimewasili hapa uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kabisa kwa ajili ya mpambano mzito huu wa kundi D, mpambano ambao unabeba sifa ya kuamua hatima ya mnyama Simba kwenye michuano hii ya kimataifa, kwamba je, watafuzu kuelekea robo fainali ama itakuwaje? Na wachezaji tayari wamekwisha anza kushuka ndani ya gari kama ambavyo unashuhudia hapo, tayari kabisa kwa ajili ya matayarisho ama maandalizi yale ya awali, warming up, kwa ajili ya kupasha miili yao moto, tayari kabisa kwa ajili ya mchezo mzito, miongoni mwa ile michezo mikubwa ambayo inapigwa siku ya leo. Na kama ambavyo unashuhudia hapo, wachezaji wote wanaonekana kuwa na vibe kubwa, wachezaji wote wanaonekana wana ari, wana mwalari na wako tayari kwa ajili ya mpambano huu mzito kabisa baina ya Simba dhidi ya US Gendarmerie kutokea Niger, mechi ambayo inataraji kuanza majira ya saa 1 kamili, saa 4 za usiku kumradhi. Na kama ambavyo nimekuambia hapo kwenye mchezo wa awali ambao ulipigwa kule Niger, mechi ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa hivyo ni mechi ambayo mnyama Simba anazitaja alama tatu tu kuweza kufuzu, na hicho ndicho ambacho wanakitafuta kwenye mechi ambayo inapigwa usiku mwingi saa 4 za usiku. Wanasema mechi, ndivyo ambavyo ripoti ilitolewa na meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ali, na wachezaji wanaendelea kushuka ndani ya gari taratibu namna hiyo, kuelekea vyumbani kwa ajili ya kubadilisha nguo, tayari kwa ajili ya kwenda kupasha miili yao joto ama moto, kuelekea kwenye mchezo huu mzito na mkubwa sana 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 sana, kwa klabu ya Simba, kwa US Gendarmerie na kwa Tanzania kwa ujumla. Na hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyo. Unaweza kaendelea kuona hapo wachezaji wakiwa wanakamilisha kamilisha tu hatua za mwisho zile kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV. Mimi ni Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.